Naam.
Wewe kama wewe binafsi unaizungumziaje hii tamasha?
Ndio. Ah, bwana, ile tamasha lilikuwa zuri, lina burudani. Tumeona burudani mbalimbali kwenye ile tamasha, tumeona vipaji vya watoto ambayo academy wanavyovionyesha ni kubwa, watoto wapate wadhamini wenye pesa wazidi kuinua hizi timu zizidi kufanya vizuri.
Okay, una nini cha kushauri vijana kuhusiana na ile tamasha?
Vijana, mimi nawashauri bwana, wawe na ushikamano, wasijihusishe sana na mambo ya anasa, yaani wafocus sana kwenye mipira ili maisha yao yatokee kupitia huo mpira na kipaji chao.
Okay, tumeona mikwaju ya penalti. Wewe kama wewe unaizungumziaje penalti jinsi ulivyoiona?
Mikwaju ya penalti safi, imeenda safi, tumeona mikwaju ya penalti, hatimaye wenyeji wa mchezo au wenyeji wa shughuli hii wamepata ushindi na wameondoka na ushindi.
Lakini pia unaiambiaje timu ambayo haijapata ushindi?
Ninaambia timu ambayo haijapata ushindi isikate tamaa, izidi kufanya juhudi, ifanye mazoezi. Huu ni mwanzo, kwa hiyo juhudi zao ni mafanikio yao, kwa hiyo wasikate tamaa.
Okay, pia lakini je, unahisi
Viongozi tulete timu zako, viongozi tulete timu zako, mpira umekwisha. Kisima Peto aje
na kujiandaa na michuano ijayo?
Kama ile tamasha linavyozungumzia kwamba ile tamasha la academy, hizi ni academy. Kwa hiyo academy ni vyuo tofauti tofauti, yani timu zinakutana kambini, wanafanya mazoezi tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa inakuwa kama majaribio kuangalia vipi ndugu zetu wanetu wamejiimarisha vipi kwenye masuala ya michezo ya mpira.
Neno la mwisho la kujazilizia.
Neno la mwisho, tunawashukuru viongozi, tunamshukuru sana Sefu, tunamwomba kwamba azidi kuonesha vijana juhudi, awape nguvu ili wazidi kufanya vizuri.
Okay, shukrani.
Okay, sawa.